Kama mtakavyokumbuka, tarehe 16 Januari 2024 Wizara ya Afya ilitoa tamko juu ya kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa macho ambao maarufu kwa jina la mtaani unaitwa Red Eyes, wengine walikuwa wanaita Nairobi Eyes, lakini kitaalamu unaitwa Epidemic Keratoconjunctivitis, ambayo Wizara ya Afya toka siku ile imeendelea kufuatilia mwenendo, lakini pia na kutoa elimu kwa wananchi kupitia vyombo mbalimbali ikiwemo redio, ikiwemo television na mitandao ya kijamii kama Instagram na social media zinginezo. Wizara ya Afya inaendelea kusisitiza kwamba ugonjwa huu unatibika na kikubwa ni kwamba walioathirika waende hospitali, kwa sababu tumeanza kupokea taarifa kutoka kwenye vituo vyetu vya afya kwamba sasa wapo wanaokwenda wakiwa tayari na vidonda kwenye kioo cha mbele cha jicho ambacho kwa kitaalamu inaitwa cornea, au labda kwa Kiswahili sanifu inaweza kuwa mboni. Kwa hiyo hili limetokana na wagonjwa kujichukulia mikononi au kufuata mitandao ya kijamii na kutumia dawa zisizo rasmi ambazo zimeenda kuathiri macho yao na hata kupelekea vidonda kwenye mboni ya jicho. Kama mtakumbuka, hata kuna methali ya Kiswahili inasema tunza vitu, yani mtu anakuambia tunza kama unavyotunza mboni ya jicho lako. Kwa hiyo mboni ya jicho ni kiungo cha mwili ambacho kinatakiwa kitunzwe sana. Sasa tumeona na tumeshuhudia wagonjwa wakiripoti wakiwa na vidonda baada ya kuchunguzwa kwenye mboni ya jicho au kwenye cornea, na hii baada ya kuchukua historia tumepata kila aina ya matibabu ambayo wagonjwa wamejichukulia wenyewe mikononi au ubunifu wao wenyewe au vile vile wamesoma au wameambiwa kutoka kwenye mitandao ya jamii. Tumepata taarifa kwamba kuna wagonjwa wametumia vichocheo vya steroids, lakini pia wapo ambao wameenda mbele mpaka kutumia tangawizi, chai ya rangi ambayo ya majani yaliyokolea, lakini mafuta tete kama yaliyokuwa yakitumika katika kipindi cha Uviko 19, maji ya chumvi, maziwa ya mama na hata mikojo ya binadamu. Kwa hiyo wizara ilitoa tamko vizuri tu katika kipindi wakati tunasema mwanzoni kwamba watu wasitumie dawa zisizo rasmi wala tiba mbadala, badala yake wawahi kwenye vituo vya afya ili waweze kupata tiba sahihi kutoka kwa madaktari ambao wamethibitishwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza kwamba kuosha uso na maji safi na sabuni mara kwa mara, lakini pia wekundu wa macho unaweza ukaendelea kuwepo, tulisema wiki 2 mpaka 6, hata kama ugonjwa unaelekea kupona. Panapo maumivu ambayo mara nyingi ni siku chache za mwanzo, wagonjwa wanaweza kushauriwa kutumia paracetamol kwa ajili ya kupunguza maumivu. Lakini kama upati nafuu pia bado ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya, kwa sababu tusisitize pia, sio kila macho mekundu ni red eyes, sio kila macho mekundu ni conjunctivitis ambayo ni keratoconjunctivitis. Kwa hiyo bado ni vizuri kufika kwenye vituo vya afya ili kuweza kuchunguzwa kitaalamu na kubaini ugonjwa halisi na kupewa dawa ambazo ni husika. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii, Wizara ya Afya inaendelea kukemea vikali tabia ya wananchi kutumia mitandao ya jamii kama taarifa rasmi zinazohusu afya zao na tiba. Lakini pia tunashauri na kukanya wale ambao wanatumia mitandao ya jamii kuweza ku prescribe, kutoa dawa ambazo hazijathibitishwa. Lakini pia tunaendeleza kutoa maelekezo kwa watoa huduma hususan wa maduka ya dawa kufuata miongozo ya Wizara ya Afya, na wananchi pia waepuke tabia ya kujinunulia dawa bila kuwa umeandikiwa na daktari. Tena katika swala hili madaktari husika ambao wanashughulika na macho siku moja hadi nyingine, kwa sababu kufanya hivyo kunahatarisha afya zao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaandika dawa au wale ambao wanatoa dawa bila cheti cha daktari, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao ikiwemo kufutiwa leseni.